Kasto ng'ama wuonde ni nodhi chako loko to nodhi ketho.
Sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya, sisi hatuku impeach Gachagua.
Koro ka ng'at moseweyo moseweyo How can deserve deadline?
Gachagua aliimpeachiwa kwa
En
kitu yenye haikuwahi make sense hata kidogo.
kata sama neno sikul luonga kata kwano gik kaka Ing'ano ka all mang'eyo.
Because ukiangalia kitu yenye sahii inaenda mbele, Gachagua,
Osemakore kocha. Koro kosemadonjo,
hii court yenye ameenda mlimani.
gino
Sasa chenye tu understand kama Gachagua ako huko, kama nasikia hiyo ruling.
e meeting ma kata machal
Kwa sababu hiyo ruling maybe
Magi gibiro bedo kaka
haiwezi kuwa pande yake na maybe itakuwa pande ingine tofauti. Kwa sababu Gachagua,
Koro kata ka nitie joma ong'eyo ang'eya wuoyo to gin very eloquent
sijui mambo ya Gachagua yani mbona imeenda hivi sana, sababu tunataka tujue kama Gachagua kuna makosa yenye alifanya ama kuna ukweli yenye aliongelelea mahali, ndio tujue sasa kama sisi wa Kenya this time round, ili mambo ya Gachagua ishi.
Koro nasewuoyo gimoro Gachagua gini koro dhi adhiya odwa
Sisi tumechoka na maneno ya Gachagua iko kwa koti kila siku kila siku. We are very tired. Tunataka tu focus kwa mambo za kazi, kazi ifanyike kwa hii Kenya yetu.
Ng'ama chal kamano ing'e ni yudo platform
Alafu kitu nataka kuongelelea kitu ingine, mahali yenye inaitwa president wetu Ruto, William Samoei Ruto.
mamit.
Naona watu wanashangaa mbona anatembea tembea tu na magari kila mahali, anaenda tu kila mahali na gari. President William Samoei Ruto, you are a very good president in our country.
Nitie kaka inyalo ga desk no kidhi kendi, gidong kelo.
Mi nimekaa chini nikashangaa, nikaangalia, nikaangalia, nikapiga maindi zangu zote. Mi sijaona pahali yenye watu wanafanya kuwe na ati watu wanasema ufanye kazi.
Ing'e ni ng'ama nono be nosare ka. Ochalo ma ng'ama Peter wuoyo, ing'e ni jalendo mwananchi Mano ing'e ni onge gi faida ma mano nyalo miyo.
Kazi yako yenye unafanya, although mimi sijawahi ona kazi ikifanyika ndio, lakini kwa pande yangu nataka niseme kitu moja, na ni kitu yenye itakuwa fair.
Nikech those people they need Ma idhi keto ni ng'ani jogi oa e
President, nakuomba na kusihi kama sisi vijana tunakusihi sana, hebu tuletee kitu yenye tunaweza maendeleo ya hapa kwa hii nchi yetu.
Chieng' machielo ichak Ma kata ilose gin nyathi ma chako mana Dong yaol. In chunyi sama
Sisi kama sahii, ukiangalia sahii vitu yenye inaendelea, hizi maneno za shule, shule ingefaa ikue, watoto ingefaa sahii wakuwe darasani, na sahii unasikia watoto wakienda nyumbani.
Ing'e mana ka
Haki ya Mungu, hii kitu si fair.
Kendi.
Our president. Sasa achana na maneno ya kusafiri ovyo ovyo, kuja rudi utufanyie kazi, utuwekee hii mambo ya education laini, because ikifika mahali yenye mtoto pia anachoma shule, surely wanataka tu watu wasome wapi?
Mwananchi gima miyo Yule manake
Hata mimi kesho nikizaa mtoto wangu nitapeleka shule wapi? Kwa sababu ukiangalia sasa hii maneno ya day school na boarding, na fikiria hata day school iko better kuliko boarding, because boarding school ndio unapata hujui mtoto mwenye mtoto wako anaenda kukaa na mtoto aina gani kwa hiyo desk. Utapata hata mtoto mwingine anatoka pahali yenye wazazi wake walikuwa wanafanya mambo za uovu kila saa. Sasa nashindwa, hii Kenya tunaenda wapi? Hii watoto sahii wanafunga. Nimeona watoto hapa town sana, wawe kwa wengi sana, unapata wengine wakidance dance.
Koro gwelgi te
Sasa nataka nimwambie Murkomen, mambo hii kuwe mzuri na ikuwe fair. Kila mahali, kila shule iwekwe CCTV, iwekwe CCTV kila mahali. Na hii CCTV, kama mimi nadili na mambo za CCTV na hizo mambo za electronic, ingefaa
Neno
uweke CCTV kila mahali, na CCTV yenye ina record venye watu wanapanga vitu zao na venye mtu anaongea akisema vitu zake.
En nya tere boarding
Na Murkomen, mi naona kazi yenye unafanya ni kazi mzuri, lakini hebu tuangalie hii maneno ya hii security. Hii maneno ya security imeshinda, yani ishashinda hadi walimu, kwa sababu utapata mtoto ameenda shule, wazazi amewacha mtoto wake akaenda shule, amejua mtoto wake ako kwa mkono ya mwalimu mzuri, lakini ikifika mtoto analetewa maiti, na inafika mahali yenye hata mzazi akienda kuangalia mtoto wake huyo, anapata yeye pia anapata accident kwa njia.
Hiyo kitu si fair. That's why hii kitu tuwekeni hii Kenya yetu ikuwe sawa. Kenya yetu ikishakuwa sawa, mimi maneno ya security kwanza, so far security ikuwe sawa, mutaona changes itakuwa, hata watoto hawatachoma shule, itaonekana. Hata umejua sahii sasa kuna kamera yenye inawekwa hadi kwa simu, both of cameras inaweka kwa simu. Ingefaa saa hii hizi vitu zote ikishafanyika zote, shule kila mahali iwekwe cameras, na hizo cameras zinadabu vitu zenye mtu anasema. Haki ya Mungu hamutaona kama hao watoto wanachoma shule, lakini itafika mahali yenye hata wazazi wataogopa kupeleka watoto kwa boarding school kwa sababu hajui venye mtoto wake ako. Asante.